You know the vibe when you see this. We're about to go home, babe. Seven, my nigga, seven, what's up?
Yeah.
Yeah, we outside, man. See you soon.
Sakata la madawa kulevya pamoja na bangi ni moja kati ya sakata ambalo limekuwa kubwa likimhusisha msanii Harmonize lakini pia na Diamond Platnumz. And of course tunaelewa iko kitu ambacho kiliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wakazungumza, na tumeona washauri wengi sana wametoa maoni yao, kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na jinsi ambavyo hawa washikaji wamezungumza haya mambo. Tumeona Mange Kimambi kafunguka kuhusiana na Diamond Platnumz. Tena Mange Kimambi ni kama alimkingia kifua Harmonize kwa kusema kwamba Diamond Platnumz mara nyingi huwa anamchokoza Harmonize na baada ya kumchokoza huwa anashindwa kwa sababu Harmonize huwa analipuka sana. Sasa ni kama Harmonize ameweza kupata ni wito ule, ameitwa, umeona, kwa sababu tumeona kwenye Insta story yake. Kwanza kabisa najua hii kitu hatujaizungumza sana kwa jinsi ambavyo waliweza kukifanya hiki kitendo kwa kumwagiana maneno mazito sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii ambayo tumeiona kwa sasa hivi kwa Harmonize ni wito sijui kwa presidenti, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza haswa Harmonize kaitwa na nini. Kwanza ilikuwa ni sahihi kwa hawa wasanii wawili Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ambao mara nyingi tumeona wakipanda jukwaa kipindi cha enzi za kabla hatujampoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, walikuwa wanapanda jukwaa moja na vyote alikuwa anafanya ili kuwaweka wasanii wakiwa pamoja.
Kwa sasa Mi nadhani ambacho wamekifanya wote wamefanya utoto, kwa sababu wamechafuana wote.
Okay. Okay.
Yani no matter what, hakuna kitu kizuri kati ya bangi wala hakuna kitu kizuri kati ya madawa ya kulevya.
Na madawa ya kulevya.
Vyote
Vitu vibaya.
vina abuse tabia za watu, vinaathiri. Kama bangi inapelekea mpaka watu wanakuwa vichaa, madawa ya kulevya yanaathiri mfumo mzima wa mwili, watu wanakuwa wadhoofu kwa sababu unakuwa addicted kabisa. Wala siwezi kusema kwamba bangi ina afadhali, madhara ya bangi ni makubwa sana.
Though kuna baadhi ya nchi ambazo wameruhusu hicho kitu.
Kuruhusu kwa Tanzania, wakisema waruhusu hivi tu, nchi yetu hawajaruhusu bangi.
Na sizungumzii Tanzania lakini.
Kwa kama tunaona nchi yetu bado hawajaruhusu, ila nchi ilivyo vijana ambao wako sasa hivi wanavuta bangi, ya watu wameharibika sana.
Yeah, wamepinda.
Kwa hiyo endapo watafanya waruhusu, kitakuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo kwa Harmonize kumtupia maneno vile Diamond na Diamond kumtupia maneno vile Harmonize sio kitu kizuri.
Okay.
Nakumbuka kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa, nadhani wote wangekuwa wameshaitwa, maybe wangekuwa wameshasema mmoja wao au wote waende wakaripoti kituo chochote cha polisi.
Wakaripoti kituo chochote, ndio ilikuwa kauli yake.
Ya, kwa hiyo hii ni kitu ambacho kwa wasanii wakubwa kama Diamond na Harmonize haileti picha nzuri kabisa kwa jamii, kwa sababu kuna watoto wadogo na kuna actually wale ni watu ambao ni ma role model. Kuna watu tu wanawaiga.
Okay. Sawa, kupitia Insta story ya Harmonize kaposti video clip ambayo hiyo video clip inamuonyesha ni kama ametoka saa kupima vipimo vya COVID, lakini alichokiandika hapa ndio kama kimetupa maswali mengi sana.
Okay.
Ameandika kwamba when my president call me I have to pull up on one time Arusha see you tarehe 23 mwezi wa 11. Umenielewa? Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kimenifanya mimi nishtuke kwanza, hata kama kuna labda kuna jambo ambalo anaenda kulifanya rais Arusha, umenielewa? Lakini imekuwa na matukio mengi sana baina ya hapa katikati, umenielewa?
Hapa katikati ya lazima tunapata
Na kama ndio hivyo inamaanisha simu iliita.
yeah, actually anaweza kaa alipigiwa na mheshimiwa moja kwa moja au alipigiwa na, kwa sababu mheshimiwa ile unapozungumzia rais ile ni taasisi ambao yani inasimamiwa na watu wengi sana.
Yeah. Taasisi kubwa. Yaani wewe hata saizi ukiambiwa tuna mtu ambaye sio rais lakini mtu ambaye yupo kwenye ile cabinet kwamba unahitajika na rais.
Yupo kwenye cabinet ya tayari, hiyo ni kauli ya rais tayari, kwa sababu ile ni taasisi kubwa sana inayosimamiwa na watu wengi, lakini Mama Samia Suluhu ndiye mkuu wa wote.
Yaani huwezi kuambiwa unahitajika na nani? Unahitajika na rais, tayari ni kauli ya rais. Yeah, sure.
Kwa hiyo kuitwa kwa Harmonize Arusha bado imekuwa ni kizungumkuti, kila mmoja ni swali ambalo watu wengi sana wanatamani kujua rais amemwita Harmonize Arusha kwenda kufanya kitu gani.
Yeah, nimekuwa ni swali.
Tutafahamu hiyo tarehe ambayo ametuambia Harmonize.
Of course mara nyingi tunaona wanakuwa wanafanya performance labda kusherehesha, unaelewa. Tumeona wengi wamefanya hivyo, akina Frida Amani wameperform mbele ya rais wakipewa bahasha, lakini pia sio mara ya kwanza. JPM alikuwa anafanya sana hivyo kabla ya kupoteza uhai wake sana, kawapa mashavu sana.
Ya, na mheshimiwa alizunguka nao sana, alizunguka na Harmonize. Ya, nadhani na ndo kitu ambacho kilichangia mpaka Harmonize akaja akachora mpaka tatu yake kwenye mguu.
Of course. Kwa hiyo ni swala ambalo bado linakuwa jepesi, lakini kama kuna
Bado linatupa changamoto kutokana na tabia hizi za siku mbili tatu zilizotokea.
ambayo matukio ambayo yametokea.
Ya, inakuwa inatupa wasiwasi ni ameitwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mama Samia ni mama yetu, ni rais wetu, mbali na kuwa rais ni mama yetu ambaye ana uwezo wa kutuonya na kutukataza mambo mabaya ambayo tunakuwa tumeyafanya. Maybe labda unaweza kama fanya kosa lolote, anaweza akakuonya kama mheshimiwa au akakuonya kama mama. Ni tofauti na baba ya.
Of course rais sio mtu wa mitandaoni.
Kabisa.
Angekuwa ni mtu wa mtandaoni labda tungeona tweet na vitu kama hivyo. Nikuulize labda kwa mfano sasa ndio amemuita labda amwambie kimaadili kuhusiana na hilo swala. Labda unahisi maneno ya Mama Samia yanaweza yakawa kwenye mfumo upi?
Mimi naamini, sidhani kama Harmonize ana uwezo wa kuitwa publicly kwamba aende akaripoti kwa mheshimiwa kwa sababu ya haya mambo ya mihadarati. Maybe angekuwa ni mtu ambaye ni mtu mwingine ambaye labda ni kiongozi wa serikali au ni mtu mwingine. Harmonize ni kijana mdogo sana kwenye nchi yetu. Yaani tukija kwenye masuala ya uongozi si chochote, si kitu chochote.
Yes. Sio Harmonize, wasanii wetu hao.
Yaani anafahamika kama Rajabu. Yaani ni watu ambao hawana mamlaka yoyote yale.
Lakini wana ushawishi mkubwa sana. Ukiangalia baadhi ya nchi wanatumia sana wasanii.
Ushawishi sio shida, ushawishi wao unaweza kutumika kwenye vitu vingine.
Umeona Eric Omondi lakini huko Kenya.
Ya nimeona, lakini when it comes kwenye masuala ya maamuzi makubwa ya nchi kama hayo, kumuita Harmonize public hawezi kumuita. Harmonize ni kijana mdogo ambaye wanaweza kumfuata, vijana tu wakamfuata akamwambia kijana unakosea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Vijana tu na hata umfahamu ni nani.
Wakakwambia tu bwana unakosea hiki na hiki na hiki na hiki. Mheshimiwa hawezi akamfuata Harmonize direct.
Haiwezi kufikia huko.
Yaani Harmonize ni kiumbe kidogo sana cha mwishoni.
Tumeunganisha tu matukio tukahisi hivyo, ingawa haiwezi kuwa hivyo kama ambavyo tunakueleza.
Haiwezi kuwa kwamba ameitiwa hicho. Mimi nadhani kama ameitiwa vitu vingine inaweza ikawa ni shughuli ya performance.
Itakuwa ni performance na vitu.
By the way, mheshimiwa ni mtu ambaye amekuwa akijali sana tasnia ya Bongo Flava pamoja na waigizaji, na ameonyesha support kubwa sana, kwa sababu nakumbuka ile siku amefanya show kina Frida Amani na Kayumba, watu wakawa wanasema do, mheshimiwa amechukua watu ambao they are raw profile, ni watu ambao watu walikuwa hawatarajii kwamba wanaweza kaitwa na mheshimiwa, kwa sababu tumezoea mheshimiwa utasikia amemuita labda kina Alikiba, amemuita Diamond, kwa sababu ndo wasanii ambao ni wakubwa sana kwa Tanzania.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini Frida Amani ni msanii mkubwa, ingawa nobody ambaye alikuwa amefikiria kwamba Frida Amani anaweza kaitwa, Kayumba anaweza kaitwa na akapewa respect kubwa kama ile aliyopewa, kwa sababu heshima aliyopewa na Mheshimiwa Rais.
Yeah, sure. Kubwa sana.
Of course mimi mwenyewe nilipata kumadmire Frida, nikatamani mimi ningekuwa ni msanii ambaye ninaimba afu niweze kupewa heshima ile. Kayumba pia ni watu ambao walionyeshwa heshima kubwa sana, sidhani kama wanaweza kusahau kwenye maisha yao, na ni heshima ambayo watakuja kusimulia hata kwa vizazi vyao vijavyo.
Yeah, respect kubwa sana.
Kwa hiyo kuitwa kwa Harmonize hii ni mwendelezo nadhani wa Mheshimiwa Rais kuwachukua vijana ambao Harmonize mwenyewe anajiita influencer, wana ushawishi kwenye jamii. So Harmonize ni moja ya watu wenye ushawishi.
Okay.
Maybe Mheshimiwa Rais anaenda kumtumia Harmonize kama kuwaburudisha watu, kisha yeye aendelee na shughuli zake za kufanya maendeleo.
Yeah, so tumalize na hii basi, kwa sababu tayari tunaona jinsi ambavyo hata hawa wasanii wanatumiwa, umenielewa?
Yeah.
Kama hata president anaona kabisa kwamba nikimchukua labda Harmonize, nikimchukua Diamond, nikifika sehemu watu wataenjoy, lakini pia watasikiliza ujumbe wetu na vitu kama hivyo, umenielewa? Ni watu ambao wana thamani kubwa sana kwa wananchi kwenye swala la burudani.
Naam.
Kama swala haya ambayo yanatokea, haya ya kuchafuana kwenye mitandao, kuambiana hivi na vile, kwa sababu pia inawachafua na wao kwenye wananchi. Pia kuna watu wengi sana wanatumia mitandao ya kijamii. Unahisi ni nani haswa ambaye anapaswa kusimama kwenye hili angalau kuwaonya kwamba vijana, hebu kuna vitu ambavyo mnatakiwa kuvipublish vikaenda public na kuna vitu ambavyo hampaswi? Yaani kama onyo litolewe bana, kwa hiki ambacho mmekifanya ni kosa, hatutaki kuona tena hili swala linatokea.
Kwanza mbali na kwenda mbali, wapo wasanii wenyewe wao wenyewe personal wana uwezo wa kujicontrol. Kama mtu umeshindwa kujicontrol, kuna wizara husika ambayo ni Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Burudani. Mbali hadi kufika kwenye wizara mpaka jambo lije mfikie waziri. Wako BASATA. BASATA ni watu ambao wanasimamia maadili kabisa, wanasimamia kazi za wasanii. BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Kwa hiyo linasimamia maadili, linasimamia mwendelezo wa kazi za wasanii. Msanii ambapo atavunja maadili, wao wana uwezo wa kumfungia, wana uwezo wa kumuonya. Tumeona kwa kina Gigy Money ameshaonywa mara kadhaa. Tumeona kwa Rayvanny pamoja na Diamond wameshaonywa mara kadhaa. Kwa hiyo kwa hili ambalo wamelifanya Harmonize pamoja na Diamond, nadhani ni kitu ambacho kinatakiwa kukemewa sana, kwa sababu vijana